Ya upepo mkubwa uliovuma siku 4 zilizopita na kusababisha maafa kwa wananchi wa maeneo mbalimbali katika kisiwa cha Unguja, watendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa wakiongozwa na mkurugenzi Makame Khatibu Makame wamefanya ziara katika maeneo ambayo wananchi walifikwa na zahama hiyo. Mawio ilizungumza na baadhi ya wananchi waliopata hasara kutokana na upepo huo.
Kaja umwesa mkali sana, likaja na ilo radi. Sasa ile radi ndio ilikuja pamoja na upepo. Sasa niko nyumbani nasikia kishindo, mvua sasa. Mbona maji yanamwagika kwenye kitanda? Ikabidi ninyanyuke, nivute godoro niweke pembeni. Bado mnamwagika maji. Ndio nakuta mabati yote hamna. Unajua nikaanza kulia. Na hivyo ndani niko peke yangu na naogopa mabati asijakani.
Balishatoka lote, ndio nikawapigia ndugu zangu simu, walipokuja ndio limeanguka paa kwenye waya wa umeme, wakapigia TANESCO simu, lakini hakukuja mtu kusema kweli. Tena wakafanya maarifa tu majirani hapa na ndugu wale tu, wakalivua hapo kwenye waya wa umeme, tena ndio wakaanza kutoatoa mabati, lakini ndio mabati yote akawa yashavurugika vurugika kusema kweli.
Naye mkurugenzi wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Makame Khatibu Makame ameeleza jinsi kamisheni yake itakavyotafuta uwezekano wa kuwasaidia wananchi hao.
Ilitembelea baadhi ya maeneo ikiwemo nyumba za wananchi zilizoathirika katika shehia ya Kijinani na shehia ya Chuini, na pia upande wa kusini kuna takriban nyumba kama mbili upande wa shehia ya Jambiani na Mwijuu ambazo zimeripotiwa pia kuathirika na upepo, ingawaje athari zake hazikuwa kubwa sana. Kwa upande wa wavuvi, maeneo ya Maisara pamoja na maeneo ya Kilimani ambapo athari mbalimbali zimejitokeza kufuatia upepo huo. Miongoni mwa athari kubwa ni kuharibika kwa maboti waliokuwa wakitumia wananchi, ambapo kimsingi katika eneo hilo jumla ya boti 12 zimeathirika kwa athari tofauti, kati ya hizo mbili zikiwa hazifai kabisa. Lakini pia kwa upande wa wananchi ambao wameathirika kupitia nyumba zao. Kwa hiyo kiujumla niseme kwamba kamisheni imepita kwa lengo la kuwapa pole, lakini pia kuweza kujua ukubwa wa tukio sambamba na kuwashajiisha wananchi, hususan wamiliki wa vyombo vya baharini, kuwa na utaratibu sasa wa kuwekeza kwenye eneo la bima.
Nikiripoti habari za Mawio, ni mimi Juma Ture.